Asanti wapendwa, nina imani mko salama. Bwana amewajalia, amewaamsha. Jina la Bwana lizidi kupewa sifa. Hata mimi niko salama, namshukuru Mungu, na niko katika mission ya kuhakikisha kwamba ujumbe wa Yesu Kristo umesikika na watu wameweza kufuatilia ili waweze kufanya mabadiliko katika maisha yao. Leo niko na jambo ambalo nataka tuulizane kidogo kutokeana na video ambayo nilitoa siku ya jana. Haikuwa na ubaya wowote, si kwamba kuna ubaya ama response imekuwa mbaya. Nashukuru kwa wale ambao waliweza kucomment na wakazidi kutupatia moyo wa kuweza kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo, kwa sababu vile mnavyojua historia ya dunia inafungwa. Lakini sasa hapa kuna jambo lingine. Kuna tetesi ambazo zimetokea kwamba to minimize na hata kama itawezekana tuondoe kabisa mambo ya mikutano ya mijadala na mihadhara na marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Na kwa bahati mbaya hili jambo limeenea. Ukitembea sehemu nyingi utasikia ikisemekana kwamba tumeagizwa tusifanye mijadala na mihadhara na Waislamu. We should instead find a suitable way, favorable way ya kuwafikia Waislamu, kwamba njia ambayo tumetumia ama tunatumia ya mijadala na mihadhara ni njia ambayo iko a little bit harsh. Hivyo ndio tetesi ziko na zinasema. Lakini nataka tuulizane kidogo, mpendwa. Bwana akubariki sana. Nataka tuulizane kidogo. Ni njia gani wewe unaona? Unaweza nijibu pale kwa comment. Ni njia gani unaona wewe kwamba ni nzuri ya kumfikia Muislamu? Kwa sababu according to me na according ya wahubiri wengi ambao wanahubiria Waislamu, the only suitable way ya kumfikia Muislamu ni through debates and dialogues. That's the only suitable way ya kumfikia Muislamu. Yaani huwezi ukasema utamfikia Muislamu kwa njia nyingine isipokuwa njia ya mijadala na mihadhara. Nataka mnielewe vizuri. Ndio maana jana nikasema, jameni, tumelala tuamke. Waislamu wanabadilisha mbinu, sisi tuko pale pale tunaangalia njia nyingine tu, tunasema tuangalie njia nyingine ya kuwafikia, na hiyo njia nyingine tunaitafuta haifui dafu, iko tu, iko stagnant. Kwa nini nasema mijadala ndio njia pekee yake ya kufikia Uislamu? Kulingana na Uislamu, mwanaume kama mimi siruhusiwi kumhubiria mwanamke wa Kiislamu, haifai. Na being it's their culture, lazima tuweze kuizingatia ili tuweze kuwafikia. Sasa kama mimi siwezi nikamfikia mwanamke wa Kiislamu, nitafanya aje? Ni wapi ambapo nitaweza kupata forum nzuri ya kumhubiria Khadija, Aisha, Rukia na wale wanawake wa Kiislamu? Ni forum gani ambao nitapata iliyo nzuri? Maana tukisema mambo ya door to door evangelism, mfano niende niingie kwa nyumba ya Muislamu, mfano, na usije kusema kwamba ninapita kando. Wajua, nikienda kwa nyumba ya Muislamu nipatane na mwanamke yuko pale wa Kiislamu, siruhusiwi kuingia katika ile nyumba. Kwa maana gani? Hata kumsalimia kwa mkono, wanasema hivi, heri msumari wa inchi 6 upigilio utosini kuliko mwanaume kumsalimia mwanamke. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sasa nikifika katika nyumba tuseme ya Muislamu, nimpate yuko pale mwanamke wa Kiislamu, nafaa kuangalia vile mazingira alivyo, alafu naondoka naenda zangu. Nataka mnishike vizuri. Sasa ni sehemu gani ambapo nitampata mwanamke wa Kiislamu nimpatie ujumbe wa Yesu Kristo? Ni wapi? Isipokuwa kwa mijadala na mihadhara. Maana pale watakuja, hata kama watapangwa wakae kando, wanawake wakae kando, ambayo hiyo kwa Kristo hakuna. Wanawake wakae kando na mabuibui zao, wanaume vile vile wakae kando na kanzu zao na kofia zao na vilemba. Mimi nikisimama pale kama mhubiri wa Kikristo, ninawapatia ujumbe wa Yesu Kristo, wanasikia wanawake wa Kiislamu, wanasikia wanaume wa Kiislamu, ujumbe umeenda kwa flood, watu wameusikia. Sasa tukisema kwamba tuue mihadhara na mijadala, hivi tutawafikiaje wale ambao hatuwezi tukawafikia? Nataka tujaribu kujifikiria tu, tufikirie. Jameni, tufikirie tu. Tubadilishe. Mihadhara itolewe, mijadala itolewe. Bwana, mimi siko tayari kwa hilo. Mimi siko tayari. Mimi lazima niondoke nifanye mikutano ya mijadala, mihadhara kule nje. Maana hakuna mahali nitastakiwa, hakuna. Utanistaki wapi? Hakuna. The only way ambayo tunaweza fikia Waislamu ni through mijadala na mihadhara. Angalia vile Waislamu wao wanabadilisha mbinu. Tuliangalia siku ya jana. Wamebadilisha. Wewe ingia kwa YouTube saa hii, ingia kwa YouTube. Si kitu ambacho kimejificha. Ingia kwa YouTube saa hii. Uandike Straight Path Association. Uone vile wameandika pale. Ati mapasta wachanganyikiwa, mapasta wameshangaa kuona ukweli. Ati wamefunua siri za Ukristo. Gani? Gani bwana, gani? Bwana, tuache mchezo. Wao wamebadilisha mbinu, wanaingia paka kwa makanisa. Sisi tuko pale tunasema okay, hata hii mihadhara tuachane nayo, maana ni kama tunaenda comparative way. Tuachane nao, kisha wao wakuje kwetu, wasilimishe watu wetu, wawapeleke kwa misikiti. Hiyo bwana, hiyo hakuna, hakuna, hakuna. Hiyo sahau, hiyo sahau. Mimi nitafanya mijadala, nitafanya mihadhara kwa vyovyote vile, ili watu wapate kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Maana hawa watausikia tu kwa njia ya mijadala na kwa njia ya mihadhara. Tutaondoka tuwatangazie ujumbe huko katika mijadala yao. Sasa wanaweka mikutano, ukitembea Mombasa, unapata wao wameweka mijadala pale, wale ambao wakati wanajua walimu wa Kikristo hawako, wanaweka mijadala. Bwana, njoo. Wakristo wangapi wako hapa? Kristo anainua mikono. Ukionekana umevaa tu kashati vizuri na katai, unaitwa pastor njoo. Na hata kanisani kwako wewe si deacon. Unaitwa pastor njoo. Sasa wewe umepandishwa cheo, umeitwa pastor. Keti pale kwa kiti, mpe maji, unapewa maji. Unaona raha duniani. Hebu pastor tusaidie. Yesu ni Mungu. Unasema Yesu ni Mungu. Unaanza kuweweseka pale, unaanza kujiuma ulimi kidogo kidogo, Waislamu washaanza kupiga takbiri, Allahu Akbar, takbiri, Allahu, unaanza kutetemeka kidogo, hata mafungo ambayo ulikuwa nayo kwa kichwa yana evaporate, yanaenda. Unastukia mtu alikuwa pale vizuri, unaona ndio amepiga shahada. Sema bismi, bismi lahi na kakidole juu. Hiyo bwana haiwezekani wakati watu wako kwa mijadala. Maana tukifanya mijadala watu wanafunguka akili. Mfano nikupe kisa kimoja ninapomalizia. Kuna kipindi tumeenda sehemu fulani, tulikuwa na mwalimu Onyango, Frederick Onyango, Fred Onyango. Mwalimu Fred Onyango na mwalimu anaitwa Ismail Said, ex imam. Ama ukipenda Timotheo. Watu wanasema ati oh, Waislamu hawaokoki. Huyo alikuwa imam. Onyango alikuwa muadhini msikitini. Okay, hiyo sio mada. Tukafika sehemu ambapo tulipata Waislamu wameweka mkutano na wametetemesha Ukristo, wametetemesha watu, watu wameshindwa cha kufanya. Tukapigiwa simu na watu ambao walikuwa wanajua namba yetu, tukafika pale. Tulipofika pale, ilikuwa pale Githurai, pale kwa roundabout. Kufika pale, mimi Ex-Imam Ismail Saidi na Fred Onyango. Kufika pale tulipoanza kukaribia kwa kile kiti, mwalimu wa Kiislamu akaanza kupandwa na jaziba. Hatujaongea chochote, hatujazungumza chochote, akaanza kupandwa na jaziba. Oh, watu wengine wanakuja kuharibu mikutano na hatujaongea jamani. Wanaharibu mikutano, hawataki watu wajue ukweli. Sisi tumetulia. Ndio watu wakaanza kuuliza shida iko wapi? Ndio yule aliyekuwa ameketi kwa kiti akatoa andiko la Mathayo, nasema mwanafunzi ampiti mwalimu. Ina maana alikuwa anatoa ile andiko ndio aondoke, walimu tukae pale. Alipotoka Onyango akaketi kwa kiti alivyopelekwa. Yaani huku huku hawataki hata Onyango azungumuze. Kumbe Wakristo wanaangalia, aha, kuna kitu kiko hapa. Hapo hapo tukaambia Wakristo, jameni, maana hawa wanamaliza mkutano wao, naomba tubaki kidogo. Wakristo wakabaki wengi, maana wameona kitu fulani ambacho kiko pale. Tulipomaliza, Mwalimu Ismail Saidi akatangaza, akauliza Wakristo, Wakristo, je, mungependa tulete mkutano wetu hapa? Maana hao watu ni uongo wameulete. Mungependa tulete mkutano wetu hapa? Wakristo wote kwa shangwe kwa pamoja wakasema ndio, leteni. Lini? Kesho. Haya, kesho tulikuwa hapo. Hiki kisa chote kinafanyika, kuna bwana mmoja alikuwa na Probox, mtu ana mapeni yake, mtu anajielewa, mtu tena ni msomi. Lakini hiyo siku ambayo tulikuja na walimu wakaanza kukuwa na wasiwasi, wakaanza kutufukuza kwa microphone. Huyu bwana hiyo hiyo siku alikuwa amekuja atamke shahada, alikuwa amekuja kusilimu. Jameni, siongei visa vya uongo, naongea kitu cha ukweli. Ukiwa na namba ya Ismaili Saidi unaweza ukampigia ukaconfirm kwake. Ukiwa na namba ya Onyango unaweza, Fred Onyango unaweza ukampigia ukaconfirm kwake. Huyu bwana hiyo siku alipoona vile walimu tunafukuzwa pale, akajua ehe, hapa kuna jambo liko hapa. Aka hold, akasema hata silimu leo. Akairisha aje kesho ajue ni nini shida. Kesho unajua tulipofika pale tukaanza kufundisha na watu wakafurahia. Huyu bwana tulipomaliza alikuja akatuambia, jameni, jana mliniokoa kwa sababu jana nilikuwa nimekuja kusilimu, lakini nikaangalia vile mmepelekwa, nikajua hapa kuna kitu ambacho kiko hapa kinafichwa. Kwa nini hawataki muongee Waislamu? Kwa nini hawataki muongee? Nikanyamaza, nikasema ngoja nikuje nisikie kesho ili nione ni kitu gani kinafu. Na nimekuja nikapata kumbe sijapotea, niko katika njia salama. Nataka kusema nini? Huwezi ukanyima watu mihadhara, huwezi ukanyima watu mijadala, huwezi. Hiyo ndiyo njia peke yake ambayo itawaokoa watu, maana isipompata Muislamu aokoke, mijadala itamsaidia yule Mkristo ambaye labda amesikia mambo na ako na nia ya kupiga shahada asilimu awe Muislamu. Itamsaidia anapoangalia anasema, ah, kumbe nilikuwa niende kupotea, kumbe hapa ndio kuna ukweli. Huyo mtu umemuokoa. Utamuokoa kwa njia gani? Kwa kwenda kwa nyumba yake? Utamuokoa kwa njia ya mijadala. Muislamu anapokuja kwa mijadala, ndio maana tunafanya mikutano, tunawaalika Muislamu, mada ni hii, zungumzia dakika zako 25. Mkristo anasimama dakika zake 25. Kunakuwa na ribato dakika 10, tena dakika 10, alafu tunafungua kipindi cha maswali. Watu wanakuwa enlightened, wanajua. Jameni, nasema hivi, tusije tukafuata upepo na uvumi, tufate njia ambayo ni iko sawasawa ya kuwafikishia watu ujumbe. I stand with the position ya kusema kwamba mijadala na mihadhara, it is the only suitable way ya kumfikia Muislamu in large numbers. Door to door evangelism inasaidia, literature evangelism inasaidia, lakini the main ni mijadala na mihadhara. Ningependa kuona comment zako ama your input ama ushauri wako ambao utatupatia ili tuweze kujua mahali tunaenda. Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akuongoze kwa yote, na tumuombe Bwana atusaidie tuweze kufikia Waislamu. My main mission ni kuhakikisha kwamba nimewafikia Waislamu. Tunasema I will go na tunasema get involved. Tunakuwa involved kwa kuhakikisha kwamba watu wamepata ujumbe wa Yesu Kristo. Bwana wabariki sana. Tukutane kwa comment